Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye huenda mazungumzo ambayo yaliratibiwa kufanyika baina ya muungano wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza ili kusitisha maandamano, huenda mazungumzo hayo yakaweza kutofanyika. Kulingana na taarifa ambazo tumekuwa tukifuatilia kwa ukaribu sana na ambazo tumepokea kutoka chumba chetu cha habari, imebainika wazi kwamba muungano wa Azimio la Umoja umekataa ama umeweza kujiondoa kwenye mazungumzo baina yao na Kenya Kwanza. Hii ni baada ya mzozo kuibuka baina ya wanakamati ambao waliteuliwa kuweza kuwakilisha pande zote mbili. Kulingana na upande wa Kenya Kwanza unasema kwamba Azimio la Umoja waliweza kufanya makosa kuweza kumteua yule ambaye ni mbunge wa Pokoti Kusini, na mzungumzia David Pkosing. Kwa upande wa Kenya Kwanza ama upande wa Azimio la Umoja wanasema kwamba Kenya Kwanza walifanya makosa kuweza kumteua yule ambaye ni mbunge, namzungumzia Adan Keynan, ambapo wanasema kwamba Keynan alikuwa mwanachama wa Jubilee na kwa hivyo Keynan hafai kuweza kuwakilisha muungano wa Kenya Kwanza. Nao Kenya Kwanza wakisema kwamba David Pkosing alikuwa mwanachama wa Kenya Kwanza na kwa hivyo hafai kuweza kufanya kazi na muungano wa Azimio la Umoja. Sasa ina maana kwamba swali ambalo limesalia kwa hivi sasa ni kwamba inafaa Rais William Ruto aweze kujadiliana na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ili mazungumzo yaweze kuendelea. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na Azimio la Umoja kuweza kusitisha mazungumzo, na ikumbukwe kwamba Azimio wamesema kwamba wataendelea na maandamano kuanzia Jumanne ijayo, ikiwa ni wiki ijayo, ambapo wamesema wataweza kurejelea maandamano yao kama kawaida. Naomba niweze kupata maoni yako pale chini. Tafadhali, kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.